Yeah?
Unajua mjui kitu inaendelea.
Nini inaendelea?
Nini? What is going on?
Si wachana na yeye basi.
Wachana naye
Ah,
Wachana na yeye basi.
please, wacha tukae na amani.
Shida iko wapi?
Let us have peace.
Eh?
Ndakukata kichwa.
Eh?
Eh?
Kwa nini umkate
Ndakukata kichwa.
Ay, umkate kichwa juu ya nini?
kichwa? Kwani wanakatana kichwa hapa kwa nini?
Ah, ndakukata kichwa.
Umkate kichwa juu ya nini? Ah ah.
Kia.
Ah ah.
Jesus. Jesus.
Nini mbaya?
Jesus. Wewe.
Kwani wewe kwani ni shida?
Jesus. Wewe. Eh, what are you doing? Eh?
Umekuwa ukinigongea bibi mzee.
Wewe.
Ati amekuwa
Eh?
Ati?
akikuongea bibi.
Ati?
Ah ah, wacha ku nini?
Ati? Ah, stop, stop.
Huyu ni milionea wewe, wacha kumnini.
Please, wacha kuguza milionea.
Huyu ni milionea. Ah ah.
Please.
What
Ndakumaliza.
Stop harassing
Kwani umekuja na
is happening?
No, no, no.
Hapana.
Please.
Kwani what is
Usiharass millionaire.
unataka kuniua bana?
Wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye.
Usiharass please. Do not harass the millionaire.
Wachana na yeye.
Wewe.
Kuniua bana.
Wachana na yeye.
Usiharass
Huyu jamaa
Unataka kuniua bana.
millionaire. What is the problem?
ni milionea. Huyu jamaa ni milionea.
Unataka kuniua.
Wachana na
Huyu
Unataka kuniua.
yeye.
jamaa ni milionea.
Unataka kuniua bana.
Wachana na yeye.
Wachana na yeye.
See what is the
Wachana na yeye.
Unataka kuniua bana.
Okay.
Wachana na yeye.
Shikana simu.
Unataka kuniua.
Nini mbaya?
Ah.
Mzee.
Oh my
Nini
Unataka kuniua.
God.
mbaya na huyu? Nini
Unataka
Oh my God.
mbaya na huyu?
kuniua bana.
Hapana.
Let us have peace.
Please. Wachana na yeye. Wachana na yeye.
You know, in
Wachana na yeye.
Please.
my life, eh?
Mbona anakuattack?
In my life, I've really worked very hard, even to know the Lord.
Why mbona anakuattack? Hadi
Hadi nini? Hadi nini?
Yeah?
Wewe wewe kwani wacha kumnini hivyo.
Jesus. Wacha kushika milionea hivyo.
Oh.
Wacha kushika milionea hivyo.
I've really worked really hard even to know the language.
Wacha kumnini hivyo. Nini mbaya?
Eh?
Jesus.
Eh?
Wachana.
Eh?
Kai.
Eh?
Kai.
Eh?
Akuli.
Let me tell you, brethren.
Yes.
You know, I told you how I work personally. I've already explained to you.
Yes.
Yeah.
My dream is, and always my ambition every year is that at least a year I make 11 million plus.
Yes. 11 million.
You know that.
Yes.
I even showed you the activities that I'm doing and even how the things go.
That is God's grace.
I must make 11 million every month.
Yes. Ndio.
So when someone is talking that is funding a school fees of 100,000, that is the kind of an amount that we might use even for a day, some days, on a good day in the office. I've shown
Huyu anasema kwamba 100K yeye anatumia kwa siku.
Anatumia kwa siku moja.
Pastor, pia wewe unataka kuleta madharau?
Ndio. Mimi sileti madharau.
Huyu ni mtu wa Mungu kweli?
No, unajua ni huyu tu amezungumza.
Kila mtu na level ya
Naomba unisamee ndugu yangu kama umeona kuna mahali ambapo nimekukosea.
Wow. Kweli guys, kuna mtu
Mimi I'm not here.
nita
ameunderstand vibaya kweli?
Eh?
MK nitaua, nitakuua.
Eh?
You have received.
Leo ukianza project,
Na nyinyi ama nyinyi mnajuana in a different way. Unajua they might be knowing
Usiwe unataka tu kuharibia mwenye, lakini
Babake na babangu ni close friends. Anything inaendelea najua
babake na babako ni close friends.
kabisa, kila kitu, so lazima
This is getting complicated.
muulize. Si unaona hata anashindwa kitu anaongea, project ni yake, yeye ametumwa kuangalia,
najua
Is it okay? Unajua wewe
ndugu yetu
ni supervisor kwa ndugu yake, supervisor,
ndio unaweza kuthibitisha. Babake na baba yako, babako na baba yake ni close friends.
ni supervisor.
You know the
Unajua hata kuwa supervisor kwa hii project kubwa si mbaya.
no, I'm part of the investors.
lakini si yake.
You know, I came up with the idea. I submitted the money that I have. Unaona? Juu pesa yangu ikuwa enough.
Ndio.
Nikaleta investors.
Investor.
But instead ya kuendea investor wa nje, I had a brother who had what? Enough funds. So you understand?
Ndio.
Yeah? But brother yako si ataambia tu wazazi, I'm the one who's funding that project. Yeah? Yeah.
Onditi unafanya forex. Maybe umetutafuta alafu maybe unafanya forex.
Unaweza kuwa kumbe nafanya forex.
Najua
Na sisi tuko hapa tuna.
tunadhani ai tuko na milionea mwingine kwa maana tunajua shida ambayo umetoka chini. Alafu saa hii
Unajua ndio tumeanza kumwombea ile wakati.
yes.
Onditi wewe you are not, oh my God. Unajua
Hata shule alienda,
Eh?
Onditi, kwani Onditi hakwenda shule?
Si amesoma Harvard University wewe kwa.
shule Hapa ndo unaingia bila karatasi. Shule ulienda,
Where did I meet Stacy?
Ah.
shule alienda.
I met Stacy in campus.
Kwani Onditi kwani?
I met Stacy in campus.
Eh? Ah, acha nikuulize, uvae suti vizuri uingie.
Mimi nimegundua huyu jamaa ni hasira.
Hmm?
Ah, uvae vizuri uingie.
Ni hasira.
Ulienda inamaanisha umesoma.
Hii ni hasira. Sio Stacy hadi
Ah, shule
Ai, hapa
didn't Stacy
alienda,
kuna mambo fiche.
explain? We, Stacy alielezea wapi tulipatana naye?
shule alienda. Ah,
Ah, lakini kizungu anacho.
Eh?
kizungu sasa,
We can hear the English. Hata hizi unaona hata hiyo ni kama ni
kizungu unaweza jua hata bila kuenda shule, through borrowing words kutoka kwa watu.
Hmm? Mhm.
Leta karatasi uone kama atasoma.
Do you think someone to be given an American visa must
Leta karatasi uone kama atasoma.
Ati anasema huwezi
Ah,
undergo
soma.
leta karatasi uone kama atasoma.
Ah,
an
Karatasi ama
hata
English test?
Muonyeshe hata jina.
anything.
eh?
Anything.
So tutafute kitabu, tutafute kitabu.
Yeah, anything.
Muonyeshe.
So that tuone kama atasoma.
Acha tuone. Acha tuone hapa kama
Anything. Oh my God.
Shule ya nani?
najua eh?
Yeah?
Shule ya nani?
But please you do not usianze.
Hata project yenyewe utapata hajui nini inajengwa.
Na si project ametuambia ni yake. This is his project and he has called us here for a testimony.
Muulize nini inajengwa.
Ai,
Ndio huyo.
Mungu wangu.
itabidi nimechukua simu. Nichukue simu.
Hebu fungua tu kitu kwa simu. Just open something.
Anasema kwamba huwezi soma. Lakini ametuonyesha kitu kwa simu yake.
Onditi ametoka US. Ama oh my God. Onditi is from outside.
Muulize.
Maybe wewe ndio unaweza msaidia.
Onditi, please. Wacha hata nikufungulie kitu hapa. Wacha nikufungulie kitu hapa. Wacha hata nifungue Bible verse. Wacha nifungue Bible verse.
Fungua Bible verse.
Nifungue Bible verse ili wakaweze kusikia just a Bible.
I know he's trying to spoil my name because of my own perspective.
Oh my God.
Yes.
Isikuwa unajaribu kuharibu Bible verse ya mtu.
Sasa yeye anasema kwamba unajaribu kumharibia jina.
Ati Bible.
Na
Si acha asome. Shule ya nani alienda? Ndio huyo.
So easiest verse, John 3:16. Kidogo tu. This is the easiest verse.
yeye anaweza kuwa anajua kwa kichwa. Soma tu kingine.
Yeah, wacha nitafute Bible verse ingine. Kwa maana hiyo anaweza kuwa ameishika kwa kichwa.
Everybody ameshika John 3:16. Guys, who doesn't know John 3:16?
So today we are going to read from Proverbs 4:13.
Yes. Yes.
It says, "My child, remember what I've taught you, for your education is life.
Yes. Yes.
So guard it well."
Guys, guys, kwa wale ambao wanasikia, is he reading the right verse?
Yeah.
Proverbs
4:13.
Lakini amesoma basi.
4:13. Guys, Proverbs 4:13.
Yes. It will prove. It will prove.
Mimi nimeona kwamba amesoma vizuri, sijajua. Maybe I don't know, maybe nimejua unaweza pata ni mtu ambaye amejisomesha.
Ndio.
Najua masomo siku hizi haimaanishi vitu mingi.
Unaona?
Huyo hawezi kuwa amejisomesha.
Maybe wewe uko na hasira ya bibi yako. Na huyu anasema Stacy ni bibi yake, wewe unasema Stacy ni wako. Akona mtoto anaitwa Protas, who is telling the truth? Unajua kwamba huyo bibi yako ako na mtoto.
Sijaiona huyo mtoto. Either aletwe na aletwe na DNA test ya bibi yangu kuonyesha kuwa wako pamoja, kwa sababu pesa sio shida, tunaweza lipia DNA test.
Oh. Kama ako na pesa, si unaona it is true. He has money.
Anasema mtoto, wewe unasema huyu bibi yako ako na mtoto.
Afanyiwe DNA.
Si ako na mtoto.
Na huyu ajue ako na mtoto.
Afanyie mtoto wangu DNA mbona?
Si anataka kuconfirm kama mtoto ni wako na huyo msema.
Kama mtoto ni wako, basi bibi yako alijipataje na yeye?
Si ni pesa kidogo ya ndugu yake amenini ndio inamsumbua hapa.
Unajua, oh my God.
Can your brother fund your lifestyle?
You know one thing, eh? We
Unajua mimi nimeona ile gari yenye imepaka huko bro.
cannot,
Unataka kusema hiyo gari pia si yako?
hatuwezi taka ikuwe ya kwamba mtu alibarikiwa akaanza kupata mali, kumbe akaanza kutumia hii mali vibaya, kuchukua mabibi za watu.
Ndio ndugu yetu.
Unaona, tumekuja hapa kwa sababu ya ushuhuda ambao Mungu amekufanyia.
Yes.
Isikuwa kuna mambo ambayo ni fiche, kwa maana Mungu huwa na, oh my God.
Yes.
God, malipo ni hapa hapa.
Yes, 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 yes.
Malipo ni hapa hapa. So please, hiyo gari ambayo tumeona hata,
Isikue.
Pastor, kama hujaona shetani uko naye hapa.
Mm.
but we have been praying with him. You cannot say that. You cannot judge anyone.
Kitu ya kwanza, sijui kama hata huyu ni bibi yake, sijui kama hata ameolewa na
Wewe ushaiona huyu mtu?
sio huyu ni nakwambia, tumeishi kando ya kwao,
So ninyi ni watu ambao mnajuana.
Kabisa.
So this is not your first time you are meeting.
Yeah, imekaa like more than 6 years.
like we have been long since last week.
Wewe umekuwa ukimtafuta kwa maana hajakuwa akikuwa Kenya.
Anakuja akienda.
Anakuja akienda.
Lakini hafiki home.
So na uligunduaje kwamba alikuwa na bibi yako?
So hii masaa amekuwa akikuja akienda na bibi anaweza potea, ananiambia naenda kwao.
Mnakaa na huyu bibi?
Ni bibi nimeoa.
Ai, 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 ai,
Lakini tukisikia fununu alikuja juu afiki.
Yes.
ai.
Bibi na yeye anaenda kuona mamake.
Yes.
Hapo sasa ndio mambo ilianzia. Kumbe haendi kwao.
So bibi anatoka.
Bibi anatoka aendi kwao na inaonyesha huyo bibi yako amekuwa kichat na huyu.
Na huyu ati amesikia huyu amekuja Kenya na huyu pia afiki nyumbani.
So wewe huyu Stacy ni bibi yako ama ni girlfriend?
Afiki.
Stacy, as I explained to you, we met with him in campus nikiteseka, si ndio?
Yes.
Then after I went out, we were communicating, communication ikafika ikakatika. Sio nilikuwa nimeelezea hiyo?
Yes.
Mkaniombea, mkaniombea, mkaniombea.
Ndio.
Good thing nikapata Tukapata na yeye Facebook, we returned every contact, we were well.
Yes. Yes. Yes.
Akaniambia she hasn't gotten married, she was even waiting for me.
Yes. Yes.
I was very happy. I was saying, oh God, at last I'm going to meet someone that I have been with through the struggles.
Yes. Amen. Hallelujah. Yes.
Yeah.
Then it happens that when I was back, it was the right time that she was doing what? She was traveling, she was coming along, we was staying with her, in my place.
Yes. Yes.
I have a place somewhere, I have a place, and also I'm working on another place.
Yeah.
So she was coming to, yeah, I'm not gonna say I have an apartment.
Usiseme location.
I own an apartment. She was coming, we stay in my apartment. Then after I go, I give her some cash, and then I,
So my brother, so if this Stacy kwamba ni kweli amekuwa akikucheat and you're thinking kwamba ameoleka, unajua this also is a shock to you. Utaendelea kukaa na yeye kwamba ako na mtoto pia na huyu mtoto ambaye anaitwa Protas.
We say that when you love someone so much, you become a blind person at that time. For me, I don't care whatever's happened in between. The real thing is that she was there for me when I had nobody in between.
Yes.
So I'm gonna be with there for her when there's nobody in between.
But there is somebody in between.
Blind kwa bibi yangu.
Like
Yes.
Ah, blind kwa bibi yangu.
let me tell you, when you can see the way the guy is dressed, it's not able even, I don't know if he's even to treat the woman well.
Yes. Yes.
You know, I'm not being abusive, but we also know that
Bro.
Yes.
Unajua
Guys, hata anasema jinsi ambavyo amevaa anaweza treat mwanamke vizuri.
can we, we cannot judge it kutoka kwa kuangalia.
Guys, maybe uandike pale useme
Eh?
Ah,
kama.
Anaweza treat mwanamke vizuri.
Pastor, acha nikuheshimu, sitaki kutumia nguvu hapa. Huyo mtoto wangu Protas, shule ni 100,000 per year.
Ndio. Yes.
Zinatolewa ama hazitolewi hiyo fee, inalipwa ama ilipwe?
this guy thinks that paying 100,000 per year is anything.
Then wanakula ama wakuli?
My friend, let me tell you, brethren.
Yes.
I told you how I work personally. I've already explained to you.
Yes.
Yeah.
My dream is, and always my ambition every year is that at least a year I make 11 million plus.
Yes.
You know that.
11 million. Yes.
I even showed you the activities that I'm doing and even how the things go.
That is God's grace.
I must make 11 million every month.
Yes. Ndio.
So when someone is talking that is funding a school fees of 100,000, that is the kind of an amount that we might use even for a day, some days, on a good day in the office. I've shown,
Huyu anasema kwamba 100K yeye anatumia kwa siku.
Anatumia kwa siku moja.
Pastor, pia wewe unataka kuleta madharau?
Ndio. Ah, mimi sileti madharau.
Huyu ni mtu wa Mungu kweli?
No, unajua ni huyu tu amezungumza.
Kila mtu na level ya
Naomba unisamee ndugu yangu kama umeona kuna mahali ambapo nimekukosea.
Wow.
Mimi I'm not here.
Kweli guys, kuna mtu ameunderstand vibaya kweli?
nita
Eh?
MK nitaua, nitakuua.
Eh?
Eh?
Sasa utaua bro, ndugu yangu.
Kwa nini?
Yeye amesema kwamba bibi yako ndio anampenda.
Why do you want to kill him?
Ama bibi yake tunaweza pigia bibi yako tumuite hapa.
Yeah, we can call the wife.
Eh?
We can call the wife tujue ni bibi ya nani.
Can we call the wife?
Yes.
Hii ni simu ambayo ni neutral.
Mtu yoyote, hiyo ndio.
Yes.
Yeah?
Yes.
We call the wife.
Wacha tu we call the wife. Let us maybe we can call the wife, guys.
Yeah. Yeah.
Maybe we can call the wife. Haya, nipe namba, nipe namba.
07 25.
Ah, andika ndio watu wengine wasisikie.
Watu wasisikie, andika tu, andika tu.
Wacha andika tu.
Yeah, andika.
Wacha andike guys.
Yeah.
Siandike ndio ikue.
Hata huyo ange verify kama ni that number kama anaijua.
Ah, by the way, ama wewe unatumianga gani?
Ama maybe ako na namba ingine.
show me, show me, show me.
Ama uko nayo hapo kwa simu?
Nionyeshe tu.
Eh? Unaweza onyesha?
Ndio hii, ndio hii,
Eh?
Okay.
ndio hii.
Okay.
25. You can show us, no problem.
If that is,
Book, you just call.
wacha tusikie. Wacha tusikie.
Yes.
Guys, wacha tusikie.
Ndio.
She won't be carrying because I left her going to the gym.
No problem.
Eh,
Gym.
It is time for her to go to the
Gym.
bro, wewe ndio
gym.
Gym.
umekuwa na wife yako ama huyu?
Na huyu anasema,
Alienda kwao.
I think it's 6.
Alienda kwao na kwa huyu.
She's at the gym.
Ako kwao.
Ati kwao. Have you confirmed ya kwamba ako kwao?
Ako kwao, niliongea na mama yake asubuhi.
Ati huyu anasema ya kwamba ako kwa gym.
Unajua huyu alikuwa ashasema.
Na huyu ashiki simu.
Unajua ameshasema huyu akitoka USA akuje, huyu bibi anatoka anasema enda kwao.
US afiki. Ay, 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 ay.
So saa hii ako
Hayuko kwa nyumba.
For the benefit of doubt guys, mara ya mwisho nitajaribu mara ya mwisho because we are people who want to bring neutrality to this thing.
Haiko kwa Hebu jaribu tupigie mara ya pili. Yeah.
And ndio my brother,
Ili tuseme tunabagua mtu yoyote.
She's at the gym.
nataka tuseme hivi, haina shida, wacha tu tupige mara ya mwisho.
She won't pick.
Wacha tuone.
My brother, nataka tusikizane kitu moja. If this wife is the wife of this person, please do not commit adultery.
She took the wife from me. They are not.
Hmm?
I
Yeye anasema wewe ndio
Tuone.
was the one who was with her in campus.
Let us see. Eh. Wait, sasa wewe pia ulichukua bibi ya huyu?
Bibi yake na tuko na mtoto.
Yeye anasema huyu bibi ambaye huyu alikuwa naye
How old is your child?
4 years.
Yeah. And I went away 6 years ago.
Sasa bibi ni wa nani?
Bibi anasema ni wake. Wewe ndio umekuja
Anakaa aje wake na hajui kaa hata ako na mtoto.
Lakini amesema yeye alikuwa naye 6 years ago.
Yeye alikuwa naye, oh my God.
Do you know that I sent her an allowance of 178,000 monthly?
Eh? 178,000
Na wewe unalipa 100K yearly kwa shule.
per year kwa shule.
Mi nanunua kitu kutoka chumvi, kila kitu.
Bibi yako anakusaidianga kulipa
Because I sent her $1,570. $1,570 every month.
Every month. Na sasa wewe unatoa hiyo pesa
$1,570.
Every month.
just for allowance?
Yeah.
Si ati ya kwamba ati kuna mtoto hata unalea.
Mimi nakwambia kuna watu ambao wanakuangalia sasa hivi hapa who have they are not in a relationship and they can Guy, kama huyu ni bibi ya wenyewe, mimi nataka nikwambie kitu my brother.
Wako single. Wako single.
Usikwame na yeye. Kuna people ambao wanaweza kupenda. Ni watu wa Mungu pia.
Wengi sana. Na wenye hata si lazima ati utumie hiyo yote. Okay.
Si ndio? Lakini
Maybe kama uko nayo it is not bad.
Because I've been working hard because I believe I'm coming to find someone and start a family with.
Kupeana. Unajua unaweza kuwa wewe ndio umekuja hapa ati kutetea bibi yako. Kumbe wewe ndio umekuja unataka bibi ya wenyewe.
Huyu anasema bibi yako yeye bibi alianza naye miaka relationship 6 years ago.
Na wewe ndio umekuja hapa na moto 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 moto.
Na mtoto ako
4 years.
Mtoto ako 4 years.
alafu
So nyinyi wote mlikuwa mna date at the same time.
Kwanza huyu kwanza alimpea mimba,
Ulijuana na yeye pia 6 years ago.
mtoto ako 4 years already.
Yes, yes.
ulimpatia ujauzito na alikuwa na huyu.
So kaa alienda 6 years ago. Mbona mtoto akuwe wake na mtoto ako 4 years?
Wewe umedate na yeye how many years?
4 years.
You've dated with us 4 years.
Yeah.
So you see, I'm the one who was on the right side. She took my girl.
Wow, guys.
Na kwani nikuulize, kama wewe uliweza kupata invite na ukaenda vile huyu amesema, ulipata invite na ukaenda, kwa nini hukutumia bibi yako invite pia yeye akuja?
The process works that we must be legally married. And before you go and come back, you have to, in order for you to do a possibility of inviting someone, you must stay there for illegally for 7 years. So, like, I could have not just come back and did a wedding, and the embassy could have suspected, what are you trying to do? That you have gone and then you are back to do the wedding, and then you have gone.
But you had a brother. Kwa nini basi ungeambia ndugu yako invite? Kwa maana now you see what it is, ni kama imeleta.
You invite family.
Ndio.
You invite family.
Unaweza ona mambo ambayo kama ulikuwa ni bibi yako au hujakuwa na yeye na
Yeah. Ndio, guys. Yes, yes,
She was
mambo kama hii.
yes.
she was not my wife.
Kwa sababu
She was my girlfriend back then.
oh my God. Lakini kama unapenda mtu, shida iko wapi ukimchukua?
Muulize wazazi wa msichana wanamjua.
Wazazi wa msichana wanakujua.
Hawanijui.
Wazazi wa msichana wanakujua.
Alafu
We, guys, people of God,
nani anijui kwani?
Oh my God, it has gotten hot.
we thought we came here to solve something.
For me, I think that your discussion is getting biased.
What? Oh my God.
Let me just
Bias.
How are we getting
go.
How are we biased?
biased?
Let me just
No, no, wewe ndiye ambao umetuita hapa.
Hatujachagua hapa, hatujasema bibi ni ya mtu yoyote. Eh?
Wewe ndiye ambao umetuita hapa ndugu yetu.
You are the one who has invited us. Oh my God.
Unajua wewe maybe ama ni
Ona.
Usirudi Kenya wewe.
Listen.
ndugu yetu.
Nitakuua.
Unajua you are the one who has invited us, man.
Ndugu yetu. Eh?
Eh?
Hapana, simamisha yeye.
Usituache my brother. Usituache my brother. You are the one who has
Ndugu yetu.
Hapa nisiue huyo.
invited us.
Wewe tunajua hata si yetu.
Usiende. Do not go.
Mtoa hapa nisiue.
Haina haja ya kuenda na umetuita hapa ili watu wa Mungu wakaweze kuona the marvelous works.
Ndio.
Na indeed we are seeing.
No, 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 no.
We came here to celebrate.
Mimi sijui what is.
Ndio.
Oh my God.
I think
Leo usiue ndugu yako. Kama bibi ni oh my God.
I think like I was doing something. I was trying to receive some luggage, a container that was coming. I think it's good that I just go and do and this.
We are very happy right now.
Guys, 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 this is so this mimi sijui nitaanzia
Yeah?
You know, you know,
wapi. These are you are like brothers.
Oh my God.
Nyinyi ni mandugu.
Eh.
there was a guy who told me something, and I've come to discover it.
Hmm?
You know, for a man to be successful, he
What is it?
Yes.
has to live away women.
Because in anything you do, you must have logic. And women don't have logic. Women have emotions.
Oh my God.
Sasa wewe ndio umekuwa ukisema unapenda kupenda mtu saa hii tu hapa.
I love her.
Yes.
Ndio.
I love her.
Ndio.
But I'm a man who has my own ambitions. I'm a man of determination.
Lakini sasa si wewe ulisema ni wako.
I love her. If I don't want to be rude,
Mhm.
and I respect the name of the Lord, the presence of the Lord, the commandments of God.
Yes. You should, yes.
I know I have sinned. Personally, I know I have sinned. But I have sinned unknowingly.
Yes. Haukuwa unajua ni bibi yake.
So wewe una accept ya kwamba ni bibi yake.
Mi sija accept. But amesema hadi wako na watoto, bro. For a girl to give birth to your child, she loves you. That is why I say women work with emotions, not logic.
We, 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 we.
Amen. Amen.
Okay.
Amen.
A guy, if your woman goes to the States and is going to bring back, is a guy who has been communicating to you, showing you how things are working, giving you every single hope. You will not take another woman and marry and do that.
Ndio.
But women, when they find their high school besties, their high school sweethearts, their primary sweethearts, and you have gone for a very short time.
So unasema huyo alikuwa primary sweetheart wake.
I don't know where they met,
Hey.
but they have ever met.
Yes.
That at that given time, instead of her working with logic, emotion took over.
Ndio.
Lakini ile jambo alijamshtua huyu.
My brother, me I think guys we are going to find this Stacy.
Huh?
Tunaenda kutafuta huyu Stacy.
Yeah.
We are going to finish this case, people of God. Kwa maana we came here.
Where are you going to find Stacy and she's at my place?
Why should we not find her?
Oh, she's at your place.
Why should we not find her?
And why do you want to know my place?
Huh?
I see, you just want to conclude this.
Why should we not find her?
If this is something ambaye ni mtu ambaye huwezi endelea, you cannot continue committing adultery.
You know the funny
Adultery is not something that should not be
the funny thing is
Kwa maana Mungu hawezi kuwa amekuletea blessings na unachafua.
committed. Yes.
the funny thing is
And she's your brother. Huyu ni kama ndugu yako.
the funny thing is he should come.
Mgrow mahali pamoja.
I teach him the ways to make money and not be chasing me with women.
Oh my God.
Sikia ndugu yako anasema kwamba
Anasema uende akufundishe kuunda pesa.
Because God blesses you to bless others. I want to bless you with ways to make money, not women.
naona ndugu yako anaonekana kucheka ama shida iko wapi?
Oh my God.
Unacheka?
My friend,
Pastor.
me,
Kila mtu ako na level ya, si ni ukweli?
Ndio.
as I've told you, eh?
Hapa mi niko level average.
I'm not going to continue this discussion.
Ah ah.
Kaya ako juu,
Let me just,
Kidogo tu.
hiyo ni mambo ya bora unaishi vizuri
Mambo yake vizuri,
But
na familia ya
familia yako.
hajasema ako juu. Amesema he's willing to show you licha ya kwamba you grew in one place.
sionyeshe ndugu yake mdogo kuunda pesa, si wamemwacha huko amekaa chokora.
We, guys, hapa ni moto.
Onditi. Yaani mambo yanazidi kuvumbuliwa, kuvumbuliwa,
you know,
We.
kuvumbuliwa.
the funny thing.
Eh?
Didn't I tell you to pray for my brother?
Ulisema tumuombee and we have been praying.
Yeah, yeah. Because it's not that we have not tried to help him. We have really tried. But is that person that you're trying to help and goes back?
Hawa watu wanajuana kabisa.
Guys, mimi for only this, mimi kama ndugu yetu anasema kuna mahali anataka kukimbia, ndugu yetu, najua pia wewe maybe tutawacha kwanza yeye aende, ndio saa ndio for security.
Hawa watu wanajuana kabisa. Oh my God. Yeah.
Hatuwezi kubali uende na yeye. Unaona? For security reasons ama vipi?
Tulikuwa tunakuwa na ushuhuda mzuri sana hapa lakini it is okay.
Bro, lazima ukaende tu saa hii.
Unajua tulikuwa eh? It lazima ni saa hii tu. Unajua tulikuwa na ushuhuda tu mzuri hapa.
Bro, huyo ni ndugu yako.
And you are the one who has invited us.
Kama ni bibi yako kweli, tunataka tunaweza patana na huyu msichana.
Unajua alituel. Yes.
Tunaweza patana na yeye. Tunaweza taka tupatane na yeye, amesema kwa kwake.
Ndio.
So tuende tupatane na yeye, tujue way forward. Tujue kwamba kama ni bibi yako ama ni bibi ya ule. Kwa maana
Umesema uko kwako
Kwa mzazi
amesema kwa kwao na huyo amesema kwa kwake.
au uko kwa mzazi. Na huyo alisema uko kwake ya kwamba anaenda gym.
So tumfuate. Ndugu yetu, wewe usitake vita.
Eh, twende kwa.
Usitake vita.
Usianze mambo mingi. Si wewe you believe ya kwamba ako kwako?
Tunaweza omba kama una believe in God.
ako kwao.
Shikilia shikilia mkono.
Let us pray together.
Let us pray together.
Let us pray together.
Guys, kama huyu ni if he's not bringing the spirit of confusion as we are praying.
Kwa maana umesema ako kwenu. Yes. Let us pray together.
Yes.
Weza kumshikilia.
Ndio.
My Father, my God, Jehovah Jireh, tunakuja mbele zako dakika ya leo, tunasema kwamba ni asante Mungu Baba.
Yes, Baba.
Katika sehemu ambayo umetuleta Mungu Baba, I can see that you're being protecting us Mungu Baba, na kwamba hakuna ambacho kitu kibaya ambacho kitafanyika mbele zetu my Father, my God. Nasema ya kwamba yale yote ambayo yamefanyika hapa Mungu Baba, we are saying we are thankful Mungu wangu, kwa maana wewe ndiye Ebeneza, wewe ndiye mio Mungu ya miungu, wewe ndiye unayelinda binadamu Jehovah Jireh.
Ndio baba yetu. We are thankful. Wewe ndio unalinda.
Mungu Baba, tizama ya kwamba tumekutwa na mtihani my Father, my God, and you are saying ya kwamba as humans you have the best of plans for us, as your children you have the best of plans for us Mungu Baba.
Yes. You have the best of plans.
Tunaomba ya kwamba hili jambo ambalo limetukuta unaenda kutuletea suluhisho, unaenda kutuletea mabadiliko ya we.
Lete suluhisho Baba.
My Father, my God, whatever is going on, my Father, my God, Jehovah Jireh, weza ukatembea na sisi, weza ukatulinda, weza ukatuondoa katika majaribu hayo. Wacha neema ya Yesu Kristo ikaweze kutulinda, wacha neema ya Mungu Baba ikaweze kutulinda.
Tuondoe.
My Father, my God, may you walk with us, my Father, my God, even ambapo tunaenda saa hii kuthibitisha yale ambayo tumesikia siku hii ya leo, wacha tukaweze kuwa nayo Yahweh.
Ndio Jehova. Walk with us. Ndio.
My Father, my God, Ebenezer, I am saying I am grateful and I am saying I am thankful, na uweze ukatulinda na ukaweze kuwa na sisi, and we know we are going to get to the root cause of this.
Ndio baba yetu.
Na tunasema ya kwamba ni asante kwa ushuhuda ambazo zimekuwa zikiendelea Mungu Baba, na hata vita vya ukamilifu, vita vya malaika tunaomba tukaweze kushinda in the mighty name of Jesus Christ.
Ndio baba.
And we are do praying, trusting and believing.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Asituache tu, situende tu.
So guys, guys, guys,
Wewe najua ukimfuata itakuwa shida.
wacha sisi tuka ama anaweza tufuata polepole.
Sasa si tu eh? Ama tuende, si hautaleta shida yote. Tuende tu.
You can follow us slowly.
Eh.
Guys, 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 if you are new to this channel, just subscribe, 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 share, share, share.
Mm. Yes.
Wacha ikaweze kufikia watu wengi. Let us get to the root cause of each and everything.
Amen.
Na kama uko na ushuhuda guys, usikose kushare.
Eh, ametuacha bana. We, ametuacha.
Many people ambao wanasema director, twende twende twende. Many people wanasema wameshare ushuhuda.